Leo tunakuja kuleta mrejesho juu ya migogoro iliyofanyiwa kazi 975. Tunajua Mara kuna migogoro mingi, lakini sisi tunatoa mrejesho wa migogoro ambayo wizara moja moja isingeweza kutoa uamuzi. Ilibidi utoke uamuzi mkubwa zaidi chini ya Mheshimiwa Rais wa vijiji 975. Sasa ndani ya Mara nyinyi mna vijiji 20 ambavyo vimeshatolewa uamuzi, na leo nimekuja hapa kwa niaba ya wenzangu, tuko wote hapa tumekuja kufikisha uamuzi huo.
Na migogoro mbalimbali na taasisi mbalimbali za hifadhi. Kazi hii ya kuainisha hivi vijiji ilishafanywa na mtangulizi wake marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na uchambuzi ulishafanyika, na ndani ya mkoa wa Mara kulikuwa na vijiji 20 ambavyo vina mgogoro kama huu na hifadhi mbalimbali za misitu na wanyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia amefanya uamuzi kwa kuchambua ile migogoro. Nyinyi hapa Serengeti kuna vijiji 7 vilikuwa na mgogoro. Mgogoro ni kwamba serikali ilichukua ardhi za vijiji 7 na kufanya kama buffer zone, yani eneo la kinga ya Serengeti, lakini ardhi hiyo ilikuwa inatokana na vijiji 7. Kwa leo kwa hapa ametutuma, ardhi hiyo ya vijiji 7 ilichukuliwa katika mkoa huu kwa wilaya mbili, wilaya ya Tarime nao walichukuliwa ardhi yao vijiji 7, lakini pia na Serengeti vijiji 7 vilikuwa vimechukuliwa ardhi yake. Leo ametutuma tuje tuwaambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mbunge wa hapa kwamba ameridhia mamlaka ya Serengeti irudishe nyuma mipaka yake ili ile ardhi ya vijiji 7 vya wilaya Serengeti ile ardhi iliyochukuliwa kama buffer zone irudishwe kwenye mamlaka ya serikali za vijiji, na vijiji vinavyohusika kwa wilaya ya Serengeti ni 7. Kijiji cha Bisarara kitarudishiwa ile buffer zone. Kijiji cha Bonchugu kitarudishiwa buffer zone yake. Kijiji cha Nyama Kendo kitarudishiwa buffer zone yake. Kijiji cha Nyamburi kitarudishiwa buffer zone yake. Lakini kijiji cha Manchochwa nacho kitarudishiwa buffer zone yake. Kijiji cha Mbalibali kitarudishiwa buffer zone yake, na kijiji cha Merenga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Serengeti, mama anasema tuwape salamu, anawapenda sana.